Ni furaha iliyoje tumekutana tena leo siku ya Jumatatu tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mahakama Kuu ya Tanzania imejipanga kuboresha utoaji wa huduma kupitia mpango mkakati wa miaka 5 wa kuboresha maboresho na utoaji haki na kuongeza idadi ya mahakama, ambapo hadi sasa tayari mahakama ya mafisadi imeanza kufanya kazi. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Mpango huo wa miaka 5 unalenga kuongeza wigo wa usikilizaji mashauri, kujenga imani kwa wananchi, kuongeza idadi ya mahakama pamoja na kuboresha huduma za kimahakama, ambapo utagharimu bilioni 140 za Kitanzania. Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mohamed Chande Othmani anataja miongoni mwa maboresho ya huduma za kimahakama kuwa ni pamoja na kukamilika kwa mahakama ya mafisadi ambayo tayari imeanza kufanya kazi.
Mahakama hii tunaweza kusema imeshaanza kufanya kazi kwa sababu sheria yake iko tayari, kanuni zake kwa hizo zimeshatoka, zimetoka GN 267.
Mpango huo wa maboresho ya mahakama utazinduliwa Septemba 21 na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli.
Tunataka kila wilaya iwe na mahakama yake, kila mkoa uwe na mahakama yake ya hakimu mkazi, na kila mkoa uwe pia na mahakama kuu yake.
Kwa mujibu wa Jaji Mkuu wa Tanzania, takribani asilimia 47 ya wananchi sawa na watu milioni 21 hawapati haki za kimahakama kutokana na uchache wake, ambapo mpango huu utasaidia kusogeza huduma kwa wananchi.
Kila la heri Mahakama Kuu ya Tanzania. Moja ya familia huko Mivinjeni jijini Dar es Salaam imetajwa kuishi nje kwa zaidi ya miezi 10 sasa, huku diwani wa kata ya Kurasini Matiti Togocho akituhumiwa kushiriki kuhujumu familia hiyo. Recho Chizoza amefuatilia kisa hicho na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Saleh Masud.
Ni takriban miezi 10 sasa familia hii ya James Makundi, mkazi wa Mivinjeni Kurasini jijini Dar es Salaam, ikiwa inaishi nje baada ya nyumba yao kubomolewa na watu wasiojulikana ambao awali walitaka wauziwe nyumba hiyo. Kutoka kumiliki nyumba 5 zenye wapangaji na kuamka bila nyumba ni simanzi kubwa kwa familia hiyo, kama anavyoeleza Helen Semja.
Hatujabahatika kutoa kitu chochote ndani zaidi ya kukimbilia tu kutoa ahadi basi, na vitu vingine vimeharibika vingi dada.
Akasema kama huyu mzee haraka sana, funga pingu. Sasa mtu anaiva ananiambia funga pingu, kuja kushtuka kuangalia namna hii, kabla sijamuona sawa sawa, nikabanwa hapa. Lakini nikakazana kumwangalia, nikamgundua ni yule mtu aliyekuja nyumbani kwangu kuja kutaka mimi nimuuzie mali yangu na kwamba anayo hati juu ya hati zangu.
Kabla ya kuvunjwa kwa nyumba hiyo, Makundi anaeleza kupokea vitisho kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mivinjeni na diwani wa kata ya Kurasini aliyetajwa kwa jina la Matiti Togocho.
Akaniambia, sikiliza mzee, ninachokuambia kwamba utakuja kufanyiwa umafia na unyama ambao utakaa usahau ndani ya maisha yako. Sikiliza, sisi ndio serikali tunayokuambia na utakuja kuona.
Makundi anaeleza kupeleka malalamiko yake wizarani, ambapo waziri wa ardhi William Lukuvi aliahidi kuyashughulikia, ingawa kwake ufuatiliaji umekuwa mgumu.
Kwa kweli yule mkurugenzi alifanya kazi yake vizuri sana, kwa sababu alikuwa anahitaji na kupata msaada kwangu ili apeleke ripoti iliyo nzuri kwa waziri atoe maamuzi. Sasa sipewi nafasi ya kumuona waziri.
Kutokana na kulalamikiwa kwa mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa wa Mivinjeni na diwani wa kata ya Kurasini, uongozi wa Chadema wilayani Temeke umemvua uwanachama, huku mwenyewe akitafutwa na Clouds TV bila mafanikio.
Maamuzi yetu ni kwamba Matiti tunamvua uwanachama kuanzia leo.
Hatakuwa tena mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa wa Mivinjeni.
Kuishi kwingi kuona mengi. Wakati ndege mpya za shirika la ndege Tanzania ATCL zikitarajiwa kuwasili hapo kesho, wachambuzi wa masuala ya uchumi wamelishauri shirika hilo kujikita zaidi katika mataifa yenye watalii wengi wanaokuja kutembelea vivutio kadha wa kadha vinavyopatikana hapa nchini. Ntibashima Edward yeye ameangazia hilo na kuandaa taarifa yake inayosoma kwako na Tamim Adam.
Subira ya vuta heri, hatimaye ahadi ya serikali ya ununuzi wa ndege mbili za awali majibu yake ni kesho. Kiasi cha shilingi bilioni 39.9 zilitolewa na kulipwa kwa kampuni ya Bombardier Inc ya nchini Canada. Ni ndege aina ya Bombardier Q400 ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini ikiwa ni ishara ya kufufuliwa kwa shirika la ndege nchini ATCL. Ni miaka 39 imepita tangu kuanzishwa kwa shirika hilo mnamo mwaka 1977, lakini limeshuhudiwa likisuasua. Je, nini kiko nyuma ya hili?
Mimi nafikiri huko nyuma tulikuwa na matatizo makubwa ya management kama unavyofahamu, ufisadi mkubwa, lakini uongozi mbaya, uchaguzi mbaya pia watu ambao walikuwa wameweka kusimamia mashirika hayo.
Mbele ya kipaza sauti cha Clouds TV, mchambuzi huyo wa masuala ya uchumi anatoa rai kwa shirika hilo.
Kama watasimamia vizuri kwa uadilifu na kufanya kazi kwa bidii, kuacha ule uswahili swahili, maana jambo lingine pia ni ule uswahili swahili wetu wa Tanzania. Kufanya mambo kwa kulegalega, kutofanya mambo kwa ufanisi. Inapofika mahali ambapo pana uchaguzi, watu wanaweza wakaamua kwamba wasichague sisi, wachague mashirika mengine.
Lakini je, ni ipi nafasi ya usafiri huo wa anga katika ukuaji wa uchumi wa taifa?
Sasa Tanzania tumefikia mahali pazuri pakuwa na usafiri wetu ambao pia tunaweza tukaangalia ni katika nchi gani ambazo kuna watalii wengi wanaweza kuja nchini kwetu, tukawasafirisha hata mara zingine kwa bei ya upendeleo.
Kufufuliwa kwa shirika la ndege nchini ATCL ambalo lilianzishwa chini ya sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1969 ni ishara ya kuimarika kwa sekta ya utalii nchini endapo ufanisi utazingatiwa.
Kwa habari hiyo ya ufufuo wa shirika la ndege Tanzania, nitasoma maoni yako kupitia akaunti yetu ya Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Hivi karibuni kituo hiki kimeripoti kukithiri kwa vitendo vya uhalifu na ubakaji katika eneo la Mwasonga wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na sasa imeelezwa kuwa kwamba vitendo hivyo vinasababishwa na ukosefu wa polisi katika eneo hilo. Luiza Gedius yeye ameandaa mwendelezo wa taarifa hiyo ambayo inasoma kwako na Mahija Zaimba.
Serikali inapopanga viwango
Kumradhi, nitakuletea habari hiyo punde. Wafanyabiashara nchini wanaolalamikia kukadiriwa viwango vikubwa vya kodi wametakiwa kuacha kulalamika na badala yake wapeleke malalamiko yao bodi ya rufani za kodi ili haki iweze kutendeka. Ruiza Gedius pia ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Athman Mkwanda.
Serikali inapopanga viwango vya kodi, lengo lake si kumkomoa mfanyabiashara bali kukusanya mapato ili itoe huduma bora kwa wananchi. Licha ya kauli mbiu hiyo ya mamlaka ya mapato nchini TRA, baadhi ya wafanyabiashara nchini wamekuwa wakilalamika kutokana na kukadiriwa viwango vikubwa visivyoendana na biashara zao. Kutokana na hilo, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Kodi ITA Profesa Isaya Jairo anatoa wito kwa wafanyabiashara kufikisha malalamiko yao katika bodi ya rufani za kodi ili haki itendeke.
Mlipa kodi ana nafasi ya kukata rufani. Hii rufani anaielekeza kwanza kwenye bodi ya rufani za kodi ili kuangalia kama mamlaka ya mapato imekadiria vizuri ile kodi au kuna makosa yamefanyika au kuna uonevu.
Ili kukabiliana na hali hiyo, ITA inatoa mafunzo ya wafanyakazi wa TRA na wajumbe wa bodi ya rufani za kodi ili kuhakikisha wanaondoa dosari hizo.
Shughuli zao za kila siku za kuamua malalamiko ya walipa kodi dhidi ya mamlaka ya mapato zinahusu mambo ya kodi. Kwa hiyo ni lazima wazijue.
Sisi tumejipanga vizuri. Kwanza tunayo idara kabisa ambayo inahusika na utoaji wa elimu kwa walipa kodi. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo katika kuhakikisha kila mtu anayestahili kulipa kodi analipa kodi. Kwa hiyo sisi watumishi watu wote, kila mtu mara alipo analo jukumu la kuelimisha watoaji wa kodi kwa ajili ya kulipa kodi.
Hivi karibuni kituo hiki kiliripoti kukithiri kwa vitendo vya uhalifu na ubakaji katika eneo la Mwasonga wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam, na sasa imeelezwa kuwa vitendo hivyo vinasababishwa na ukosefu wa polisi katika eneo hilo. Ruiza Gedius ameandaa mwendelezo wa taarifa hiyo, ambapo Mahija Zayumba ndio anasoma hiyo taarifa kwako.
Hili ni jengo ambalo limejengwa takriban miaka 3 sasa kwa lengo la kuwa kituo cha polisi. Lakini kama unavyoliona linaanza kuharibika na hakuna askari hata mmoja katika eneo hili linalotajwa kukithiri kwa vitendo vya uhalifu kama wananchi hawa wanavyoeleza.
Tunapata tabu sana akina mama kuonewa, sengine hata watoto au watoto wadogo wakibakwa, tunapata tabu kituo cha polisi mpaka Kigamboni.
Tunapata tabu hasa sisi wafanyabiashara kwa upande wa security, kwa sababu tunafanya biashara katika hali ngumu, usalama polisi hamna.
Ili wakazi hao wapate msaada wa polisi, wanatakiwa kwenda umbali wa zaidi ya kilomita 20 kupata huduma, jambo linalomlazimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwasonga, Mbaraka Mtitu, kufanya kazi za polisi.
Mimi mwenyewe hata kulala na kwa silali kila wakati, yani mwenyekiti nimegeuka kama askari. Wakati mwenyekiti kazi yangu kubwa kumaliza migogoro, lakini baada ya kumaliza migogoro na kuwa mimi kama ni askari, ni kitu kimoja kinanisumbua na kinatusumbua sana wakazi wa eneo hili.
Kutokana na kilio cha wakazi hao kuelekezwa kwa jeshi la polisi, Clouds TV imemtafuta kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro ili kufahamu sababu za kushindwa kupeleka askari katika eneo hilo.
Lakini taarifa nilizonazo ni kwamba bado kituo hakijakamilika. Pale hakuna maji, pale hakuna umeme. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikubaliana kwamba wavimalize kwanza, wakishamaliza, na kwa sababu unajua kutokana na matishio tulionayo sasa makubwa ya ujambazi wa kutumia silaha, ile eneo niliwaambia ni vizuri wakajenga angalau nyumba mbili tatu kwa ajili ya askari kuwa pale.
Jukumu bado liko mikononi mwa jeshi la polisi kuhakikisha linaimarisha amani na usalama wa raia pamoja na mali zao.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe haachi kuruka kila inapoitwa leo. Hata leo siku ya Jumatatu pia ameruka. Je, amekwenda wapi? Karibu tuungane naye.
Katika roundabout iliyotelekezwa na baadaye ikasahaulika jijini Dar es Salaam, hii hapa ni namba 1. Ndiyo, hii ni namba 1 kwa uchafu, imesahaulika mpaka inamtia hofu mwewe kufikia kuuliza, hivi mizunguko ya barabarani ni nani hasa anayestahili kuisimamia? Mwewe anajua kuwa mizunguko ni moja ya sehemu ya barabara na watu waliojipanga kuendana na wakati duniani. Mizunguko kama hii wanaisimamia ipasavyo, kuiwekea bustani zinazomwagiliwa maji kila wakati zikapendeza. Sasa mbona mzunguko wa kuelekea Mwananyamala hospitalini kutokea kituo cha makumbusho umesahaulika namna hii? Wahusika, wakati mnafanya jitihada za kulipendezesha jiji la Dar es Salaam, tafadhalini sana musisahau mizunguko hii. Kama mtaendelea kuzisafisha barabara zenu wakati mizunguko ikabakia kuwa katika hali kama hii ya mzunguko wa Mwananyamala, hamtofikia malengo, maana barabara zitakuwa safi, lakini mizunguko inakuwa kama mashamba ya mahindi vijijini. Sivyo? Mwewe amemaliza, ameshawaonyesha, yeye anaruka zake huyo.
Hilo ni jicho la mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.